Watu wachache ambao ni kama wamepora madaraka ya kufanya maamuzi kwa jinsi wanavyotaka wao. Tumeitwa, asasi mbalimbali za kiraia zimeitwa zitoe maoni kuhusu haya haya mambo tuliyozungumzia, kwa kuanzia hata mambo ya katiba, marekebisho ya katiba, kuanzia mambo ya sheria, sheria za uchaguzi, marekebisho hayo mengine kama ulivyosema, kama alivyoelezea kuhusu bandari. Leteni maoni. Tunafika kwa uaminifu kwenda kutoa maoni na ushauri, lakini ni kama yote haya yanapuuziwa. Kwa nini? Ni kwa sababu ama hao wachache walioko wamefika mahali wameona Watanzania hawako serious, watatutenda nini? Na ikishakuwa mahali pa namna hiyo, hakika nasema nchi inaingia kwenye hatari kubwa. Tukiona ile misingi ya utawala bora inayumba, inachezewa na kundi dogo la watu, tujue nchi inaelekea mahali pabaya. Tanzania ni yetu sote. Mustakabali wa nchi hii sio wa kuamuliwa na watu wachache, bali ni wa kuamuliwa na Watanzania wote. Na moja ya njia ndiyo hiyo ya kuweka viongozi wema, viongozi bora, viongozi wazalendo wenye hofu ya Mungu. Na kila wakati tumekaza hilo. Ni wajibu wetu basi viongozi wa dini, hata katika ngazi hii ya serikali za mitaa ambayo ni muhimu sana, kwenda kuwaambia watu tunahitaji viongozi bora, na tuhakikishe, tusukume, tuhakikishe hao wanapatikana. Hili linawezekana.